Ukaguzi wa bidhaa mbalimbali uliofanywa na Shirika la Viwango Tanzania TBS katika maduka na masoko ndani ya manispaa ya Songea umebaini uwepo wa bidhaa zisizo na ubora ikiwa ni pamoja na zilizopigwa marufuku. Katika zoezi hilo la ukaguzi wa kushtukiza wa bidhaa zilizopo sokoni katika manispaa ya Songea, maofisa wa Shirika la Viwango Tanzania wakabaini kuendelea kuuzwa kwa nguo za ndani zilizotumika maarufu kwa jina la mitumba ambazo zilishapigwa marufuku.
Wananchi wajue kwamba haviruhusiwi, wasinunue, na pia hao wauzaji wasinunue huko wanakonunua, kwa wauzaji wa jumla jumla. Tulishatoa taarifa kwenye vyombo vya habari, kwenye tovuti yetu pia, kwenye mtandao wetu taarifa hii ipo. Kwa hiyo tunafanya hii ili kuhakiki masokoni, tunafanya nchi nzima hii, kwa sababu zina madhara kiafya, sababu haujui mtu aliyetumia huko nje kama alikuwa na ugonjwa, na unajua zinagusa sehemu za mwili ambazo zina uwazi kama maziwa na kama hivyo, unaweza kupata maambukizi ya virusi, bakteria ambao wanaweza kuleta matatizo mengine. Na mtu akapata kidonda baadaye, unashangaa kina mama wanapata matatizo labda ya kansa, kumbe alipata tu maambukizi kidogo tu ya bakteria au wadudu kama hao, inamsumbua, anaweza kumgharimu maisha yake.
Juma Nandule ni mkaguzi wa Shirika la Viwango Tanzania. Anasema zipo ajali za barabarani zinazotokea katika maeneo mbalimbali nchini zinazotokea kutokana na wafanyabiashara kuuza bidhaa zisizo na viwango ambazo nazo zimebainika kuendelea kuwepo katika maduka ndani ya manispaa ya Songea.
Baada ya kufanya uchunguzi ziligundulika kwamba zina matatizo ambayo zina change kutoka liquid kwenda gesi, hasa hasa katika kipindi inapopata joto. Kwa hiyo inapelekea incompressible, inakuwa yani inashindwa kukamata breki, ambayo hii inaleta matatizo, inapelekea kutokea ajali. Kwa hiyo tunawashauri wazalishaji na wauzaji wote wa bidhaa hii waache kuuza kwa sababu inaleta madhara.
Ruvuma TV ikazungumza na baadhi ya wafanyabiashara. Licha ya kupongeza zoezi hilo, wanasema ipo haja ya mamlaka zinazohusika kuizuia uingizaji wa bidhaa hizo ili kuepusha hasara kwa wafanyabiashara.
Ni kweli serikali iko sahihi sana kukataza nguo za ndani, ila tunachokishauri serikali, unajua kitu chochote kile wanachokikataza serikali, kwanza waangalie uzalishaji unakotoka maeneo gani, kwa sababu huyu ni mfanyabiashara, yeye anaenda kwenye soko la mitumba mikubwa, ananunua zile mabalo, anakuja huku anafanya biashara zake. Unaona, kwa hiyo swala kama hili linachotakiwa kwanza wao waangalie kwenye masoko makuu yaliyopo.
Hili zoezi la ukamataji wa nguo za ndani limetuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sisi tunaishi kwa kutegemea biashara. Tunakopa mikopo benki, tunanunua mzigo ili tuuze tupate faida ya kwetu ndogo ndogo, na nyingine turudishie wao wenyewe. Sasa saa hizi kwa mfano hii biashara tumekopa mkopo juzi, tumefungua mzigo Jumapili, leo mnakuja kutukamata, mzigo unachukuliwa, unategemea mkopo utaulipa kwa nini? Kwa njia ipi? Na njia yetu sisi ni kuuza hii biashara tupate hela ya kulipa marejesho na kujikimu katika maisha. Saa hizi umeshatuangusha, hatuna tena mbele wala nyuma. Hatuelewi hapa hii mkopo utaulipa kwa njia gani?
Yaani kwa serikali mimi binafsi naweza kusema labda kama imekuja kusema kwa ajili ya kutufilisi. Kwa nini anakuja kutufilisi? Leo hii sisi mzigo tumenunua, tumelipa hela kesh. Nyinyi mnakuja tuambia mzigo leo hautakiwi tena kuuza sokoni yani. Umeona? Na tulishaununua na tulishaulipia na kodi, tunafanyaje sasa sisi? Au labda hizi labda mzirudishe kwa mlizozichukua, then labda tubadilishiwe tuletee bidhaa tena nyingine. Ingekuwa rahisi zaidi kuliko nyinyi kuchukua kwa sababu kunafanya nini? Kwenda kuziteketeza.
Ni Ruvuma TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kupita katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, Ruvuma TV.